Jambo la kwanza mnagombana vipi bwana? Wanaume wamejaa kibao, yaani kwamba tumejaa kibao wanaume. Ushafahamu eh? Wewe angalia yule binti wa kwanza anaenda kumpiga binti mwenzake, anamdhalilisha, anamfanyia mambo ambaye katika jamii iliyotuzunguka au asili yetu wa Tanzania, nchi yenye amani, upendo wa hali ya juu, unakuja kumfanyia kama vile binti mwenzako kisa tu bwana au kisa mwanaume, afu mwanaume mwenyewe ni mume wa mtu. Hii imesikitisha sana, imenifedhehesha sana. Haiwezekaniki wewe mtoto wa kike wazazi wako wanatoa pesa ya kukusomesha wewe, wazee wanajibana, wanalima mihogo, wanalima makabichi, malage mabichi kuhakikisha kwamba wewe ambao upo Dar es Salaam usome, mwisho wa siku nao wazazi wao uje kuwapa msaada wao na wewe mwenyewe uje kukusaidia. Lakini hayo yote unayaacha, unaenda kufanya vitendo vya hovyo ambaye havijaje, yani sijawahi kuona popote katika nchi hii au dunia tangia miumbwa mambo aliyofanya yule binti. Kuna kauli inasema kwamba mapenzi ni upofu. Au sio upofu, yani ule ni yani zaidi, yani ni ukilema. Yani yule binti wale mabinti waliomzalisha binti mwenzao, kwanza wamekosea sheria za nchi, wamekosea jamii iliyotuzunguka, na pia wenyewe wana makosa hali ya juu. Kwanza wanagombania vipi mume wa mtu? Binti mwenyewe wa pili pia aliyopigwa, japokuwa kwamba naye kadhalilishwa, kafanya vitendo vya hovyo, lakini pia na yeye inakuwaje na wewe unatembea mume wa mtu?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa tukio ambao umeliona jana, wale mabinti wao ndo wana makosa makubwa.
Sana wana makosa makubwa sana. Yaani mimi hapa sisimame kwamba yule binti aliyompiga mwenzake, huyu kosa lake kwanza kumdhalilisha mwenzake, huyu mwingine aliodhalilishwa kosa la pili, kosa lake yeye kutembea na mume wa mtu. Kwa hiyo wote katika nyadhifa ya uzinifu au swala zima la ukosefu wana makosa wote. Kuna watu wanatetea kwamba wanasema kwamba huyu ana makosa, yaani makosa wote wana makosa ya kutembea na mume wa mtu. Kwa kifupi wamefeli. Haiwezekaniki wazazi wenu ni wote wanachuo, mmekuja kutafuta elimu, sawa? Hata kama wazazi wenu wanaishi hapa hapa Dar, lakini wazazi wenu wanakusomesheni kwa gharama kubwa sana kuhakikisha kwamba nyinyi mnasoma ili kwa manufaa ya maisha yenu na wazazi wenu na jamii yenu kiujumla leo kuzunguka. Leo hii mnaenda kugombania wanaume. Hii swali limenisikitisha sana. Kuna msemo unasema watoto wa kike hasara, hawa ndio wanaosababisha kwamba huo msemo uendelee watu kuendelea kusema na kuona kama ni kweli kwamba watoto wa kike ni hasara.
Yani mnapigania mwanaume wakati huo mwanaume ana mke wake.
Lakini mnapigilia,
Katulia tuli Kigamboni huko.
yani ni kitu ambacho cha ajabu sana hakija kutokea. Lakini pia labda niguse kitu kimoja, na huyu brother naye amezingua sana.
Nani Mwijaku?
Yeah.
Sasa kazingua wapi?
Nisikilize kwanza basi, kazingua katika kitu kimoja. Unajua ukifuatilia Mwijaku, yani mara nyingi yeye ndo amekuwa sisi kama vijana anatumotivate wenyewe, wanasema kwamba vijana pambaneni, muwe na maisha mazuri, tafuteni pesa ya halali, muje kuwa na maisha ambayo yanamridhisha kila mtu, pia na wewe na kuweza kusaidia familia yenu. Na ukiwa na hivyo uje kuoa mke mzuri au kuwa na mpenzi mzuri au uje kuoa mke mzuri kama wa kwangu. Mara nyingi amekuwa sana akiposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba nyinyi vijana fanyeni mnapofanya muwe na maisha mazuri, mje kuoa mke mzuri kama huyu, usiwe mke mbaya. Lakini leo hii kimekuja kutokea hichi kitu ambacho ametudhalilisha sana. Yaani hata mimi bado kuna taarifa naona kwa hiyo usimwamini shehe anatoa mawaidha au padri anatoa mafundisho kanisani. Wanasema kwamba fuateni maneno yangu msinifuate mimi. Ndio kitu kimetokea kwa Mwijaku leo. Haiwezekani leo Mwijaku anatutambia, anatumotivate si vijana kwamba vijana pambaneni muje kupata maisha mazuri na mwisho wa siku muje kuoa wake wazuri kama mke wangu.
Kwa unataka kusema maneno ya Mwijaku ambaye anayeongea kumsifia mke wake, ana mke bora, mke mzuri, maneno ya kinafiki. Anamsifia kinafiki, kumbe anamchiti nje.
Sana sana anamchiti nje. Na niweze kusema kitu kimoja kwamba hili limeonekana Mungu kamuumbua. Kuna mengine yamejificha ambayo sisi hatuyajui na yupo nyuma, kuna mengine makubwa na yamejificha nyuma pazia na sisi hatujui.
Kuna mengine.
Hili leo hii Mungu akasema hili bana naumbua. Yaani kitu kinachonisikitisha mimi kama mimi, leo hii kweli Mwijaku mke wako ana shepo nzuri, sura mzuri, amejaliwa, leo hii unakuja kutembea na kiswaswadu. Yaani haonekani uzuri wake mpaka jipodoe.
Kitu kimenisikitisha sana. Yaani kimenisikitisha, yani leo hii kweli naweza kusema kwamba kweli mapenzi ni upofu na kuja kuamini.
Vitoto vya chuo.
Yaani haiwezekaniki, ndugu mwandishi, wewe utakuwa shahidi. Angalia mke wake Mwijaku anavyomposti na kumsifia, anamshikashika, amejaliwa mke yule, lakini leo hii anakuja kutembea na kibinti kama kile chembamba kile kinalo mbaya, sijai kuona, sijui kinaitwa kwa jina anaitwa Mary, sijui Mary.
Kile kinachompiga mwenzie.
I say imenisikitisha sana. Imenisikitisha sana. Sasa kuna haja gani ya kutuambia sisi vijana tuwe wake wazuri, tulie na wake zenu, afu na kitu kingine yule Mwijaku nikuibie siri. Ana elimu ya dini, ana elimu zote, elimu dunia na elimu akhera zote anazo yule bwana. Amesoma madrasa. Yule pale unaona ndugu yetu Haji Manara kasoma sana dini, kashakuwa mpaka mwalimu wa madrasa. Na Mwijaku vile vile. Yule kafundisha mpaka madrasa, kakabidhiwa mpaka msikiti, alikuwa shehe anaswalisha.
Mwijaku.
Mwijaku dunia tu basi, na mambo ya dunia. Yaani kiukweli taarifa,
Sasa kitu gani kimemchanganya Mwijaku sasa hivi anaonekana yuko hivi, wanakuambia mitandaoni anadhalilika ndugu yako.
yaani kuna kuzalilika kwenyewe sio yeye, ametuzalilisha wanaume wote ambao tumeoa. Na kutokana na hali ile amesababisha mpaka sisi tusiaminiki tena wake zetu majumbani.
Kwa hiyo hamuaminiki tena sasa hivi.
Yaani ndugu mwandishi, kuna kauli inasema au wanasema hawa dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, wadogo zetu wa kike wote wanasema kwamba wanaume wote ni mbwa. Si umeelewa? Kuelewa na kuja kutimia kwa sababu ya mtu mmoja. Hili swali limenisikitisha sana ndugu mwandishi. Na nimeumia. Nimeumia sana. Nimeumia nikiwa kama mwanaume, nimeumia nikiwa kama mtu ambaye na mimi natamani nije kuishi maisha kama ya Mwijaku. Kumbe
Mara nyingi huwa tunamuona Mwijaku anaposti katika peji zake akimsema mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba hawezi kuoa Diamond, ni malaya sana. Huwa anatumiaga hivyo, Diamond anachezea tu wanawake. Lakini juzi kati pia tumemuona alikuwa anamlipua Haji Manara baada ya kuachana na mke wake. Kwamba Manara ni mapepe tu, anachezea wanawake anawaacha. Unataka kumwambia nini sasa Mwijaku alivyokuwa anasema wenzake na yeye limemkuta?
kuna kauli moja inasema, mwanaume utachelewa kula lakini haulali na njaa, utakula tu. Ndio maana kuna kauli hapa naweza kusema kitu kimoja kwamba siku zote haki itachelewa lakini haki itashinda. Na ndio hichi kilichotokea leo kwamba Mwijaku anakuwa mstari wa kwanza kuwasema wenzake. Leo hii ukiangalia amekuwa mtu wa kwanza kumsema Manara baada ya kuachana na mke wake. Hajafuatilia chanzo nini, ugomvi nini, akaja kumsema tena. Ile sio kumsema, alimnyea, yani alimnyea kweli kweli, tena alimnyea mbovu. Lakini angalia Haji Manara jinsi alivyo mstaarabu, leo hii yeye anakuja kumtetea bwana, yameisha.
Nimeongea Manara anakuambia kwamba nimeongea na mke wake Mwijaku, amesema yuko radhi kumsamehe.
Na ndio maana hapa,
Lakini awaite wale mabinti kwanza, waombe msamaha wale mabinti ambao walimpigania kwanza.
na ndio maana huu ndio ukubwa wa Haji Manara amekuja kuonyesha katika nchi hii. Na ndio ona kabisa kwa huu kweli ni ukomavu na utimamu wa akili ambao anakuja kuonyesha Haji Manara. Na hii kwa yote mwenye akili timamu na mwenye kuelewa anaweza kumpa respect sana Haji Manara. Lakini Mwijaku mtu alopolopo sana. Sasa leo yamemkuta yeye, ana nini cha kuongea? Aibu na ni fedheha ambayo inakuwa ya kutuletea sisi kama Watanzania, kama wanaume wa nchi hii. Kitu kingine, siku zote unapomwombea mwenzako mabaya, angalia kwako huna mabaya. Na ndio maana nikasema hivi kwamba yapo mengi yapo nyuma ya pazia ya Mwijaku yamejificha. Hili moja Mungu kamuumbua. Asipokuwa makini yatakuja mengi zaidi ya haya.
Kwa kuna mengine mazito.
Kuna mengine sitaki kuyasema, lakini kuna mengine mazito, na asipokuwa makini yataibuka. Yataibuka.
Kumbe kuna mengi hatuyajui eh?
Bwana, usimwombee adui yako njaa, lakini angalia na wewe kwako kuna nini. Unapomwombea mwenzako mabaya, kwako kuna nini? Yaani Mwijaku, yani ndo anakuwa mtu wa kwanza kumwongelea Diamond Platnumz. Anamkanyagia muda mwingine Harmonize, anamkanyagia muda mwingine Haji Manara. Master, tuseme master wa Bongo hakuna ambaye hajamkanyagia. Anakuwa kama
Anasema yeye ndio mwenye mke bora, mwenye mke mzuri.
ndumila kwa kwanza yeye anapona hapa kuna maokoto anakusifia. Akiona hapa maokoto hamna anaukanyagia. Si umeelewa? Sasa leo hii yamemkuta yeye. Hana cha kusema.
Kaumbuka.
Uso umemshuka, umekuwa mdogo kama pilitoni.
Neno gani la mwisho la kumwambia ndugu yako?
Brother, kaa tafakari.
Omba radhi kwa jamii, umeelewa? Kwa sababu kitu ambacho kila siku unakuja kutuambia sisi kama Watanzania, kama mashabiki zako, kama wadogo zako, kwamba tukufuatilize wewe, una mke mzuri, unatutambia, unamsifu, afu mwisho wa siku mmoja kufanya vitu ambavyo dunia imeshtuka.